Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, yeye mara baada ya kutoka katika majukumu ya timu yake ya taifa, yuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Power Dynamo pamoja na wenzie, na amezungumza maneno yafuatayo ikiwemo kuwaheshimu wapinzani ambao wanataraji kukutana nao.
Power Dynamos ni timu nzuri na tumecheza nao nahisi mara mbili sasa kwenye Simba Day tumecheza nao mara mbili. Na mimi kwangu naona kama wana improve, na sisi kama Simba tunatakiwa tujiambie kwamba mechi itakuwa ngumu, tunatakiwa tuwaheshimu, lakini sisi ni Simba na sisi ni timu kubwa na tuna matarajio mengi sana kwenye hii Champions League, na kizuri ni kwamba tunajiandaa na mimi naona kama tutakuwa tayari kwa hiyo mchezo by Saturday wote tutakuwa tayari na tutapambana wote tutaingia uwanjani, tutapambana kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya kila mchezaji ana mafanikio yake, lakini mwisho wa siku tumwombe Mungu atusaidie na sisi.
Mwamba Lusaka huyo Clatous Chota Chama akisema namna ambavyo wanaifahamu Power Dynamos, wamecheza nao mara mbili, lakini wao kama Simba klabu kubwa ina matarajio na mahitaji makubwa sana kutoka katika mchezo huu pamoja na michuano yote, na wakiamini wanakwenda kufanya vizuri. Sisi tunayabeba maneno yake bwana. Hizi mechi utaendelea kupata tathmini, utapata takwimu kwa sababu bado zinachezwa weekend hii. Kuna Ijumaa kesho na hii ni Sports Arena kesho ipo. Mambo yataendelea kuwepo hapa na utaendelea kupata kile ambacho unahitaji kukifahamu kuhusiana na Simba, Yanga pamoja na Singida.
Singida.
Lakini uzuri ni kwamba timu hizi zimeanzia ugenini. Ni advantage.
Ni advantage.
Kwa Afrika ni advantage, lakini sio Ulaya. Afrika bado tuna hii advantage ya ugenini.
Ya.
Yani ukianzia ugenini unasema nakuja kumaliza shughuli nyumbani.
Ya, nzuri, lakini kidogo saizi naona kama imeanza kupungua.
Na huko kwetu pia.
Kuna hata huku kwetu Ahmed, saizi kidogo nakwambia Ahmed, imeanza kupungua hivi sasa. Haishangazi kuiona timu inaenda kupata matokeo mazuri ugenini alafu ikiwa nyumbani hapa haipati matokeo mazuri. Mfano Young African season iliyopita, angalia hata mechi na Marumo walienda kupata ushindi ugenini, mechi na wale jamaa wa Nigeria walienda kupata ushindi ugenini 2-0. Mechi ya hapa nyumbani walisare 0-0.
Sasa umeona tofauti.
Mechi ya
Ninachokisema ndio hicho. Yaani ukianzia nyumbani ukapata matokeo ambayo sio mazuri, sababu draw sio matokeo mabaya. Yaani ukapata matokeo ambayo sio mazuri, let's say ukawa na tofauti ya mabao mawili, labda pengine umefunga umepoteza, shughuli inakuwa kubwa kweli kweli ugenini.
ya. Inakuwa kubwa, lakini nilichokuwa nasema mimi ni kwamba siku hizi kama kuna mifano ambayo watu wanapindua inaonekana.
Inapinduliwa hiyo. Okay.
Yes, hata Simba pia waliwahi kupata ushindi wa 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakaja wakapoteza hapa nyumbani. Kwa hiyo kwenye hii michezo ya knockout stage hata kwetu huku sisi Afrika, ukienda ugenini ni vizuri kupata mtaji ambao utakuja kuutetea huku nyumbani. Ukipata ushindi ni kitu kizuri, lakini bado mchezo ambao unakuwa hapa nyumbani pia unakuwa na thamani ile ile. Kama unaukosea heshima mpira wa miguu utakukosea heshima mara mbili. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo utaenda kuicheza hii michezo miwili yote kwa uzuri zaidi. Na nafikiri hiyo mentality ya kwamba timu ikienda ugenini haiwezi kupata ushindi hivi sasa kama imeanza kufutika. Timu nyingi sana Afrika hivi sasa zinapata matokeo mazuri tu pindi ambapo wanakuwa ugenini. Na kitu kizuri ni kwamba kwenye hii miaka ambayo Simba, Yanga pia haswa haswa Simba amekuwa anafanya vizuri, kuna moment ambazo ni kama wamekuwa disappointed kiasi fulani, lakini ambazo kama zimeongezea experience, zimewaongezea kujua thamani ya hii michezo. Kwa hiyo wanajua vizuri kwamba hii ni michezo miwili ambayo yote wanatakiwa ufanye vizuri, wa ugenini na wa nyumbani. Kwa hiyo sifikiri kama kuna hiyo mentality sana kwamba labda ukiua ugenini nyumbani ni uhakika. Ni namna gani tu ambavyo unaweza kuwa makini katika dakika zote 90 za nyumbani na ugenini.
Hivyo timu kwa kupima, baada ya kubadilika kuja kwenye mfumo sasa, ukitoka kwenye hatua hii au dondoki kombe la shirikisho, nafikiri imeleta ugumu kiasi gani na kuzifanya timu ziwe aware kumaliza hesabu katika michuano hii, kupata matokeo chanya bila kufikiria a second chance ya kubaki kwenye michuano ya Afrika. Inaleta ugumu.
Unajua inaleta ugumu kwa sababu unaanza kukumbuka kila kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya kujiandaa na vitu kama hivi. Kwa sababu Kwa uwezo wa squad nyingi za Afrika wanajua kabisa kwamba potential wana nafasi kubwa kufanya kwenye ligi, wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye ligi za ndani, hiyo ni kama vile ni granted zaidi.
Yeah.
Lakini focus ya kujaribu kuleta wachezaji ambao ni funguo, wachezaji ambao wana majina makubwa always kila msimu ni kutaka kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa maana yake mtu anajua kabisa kwamba this is it, yani kwa mwisho wa siku nikishindwa pengine kuvuka katika stage kama hii, maana inawezekana hata uwekezaji ambao nimeufanya pia inawezekana isi count kwa chochote mwisho wa siku, kwa sababu malengo na pressure ya mashabiki ilikuwa ni huku.
Yeah.
Tunajua kwamba always kwenye ligi ya ndani uwezekano wa sisi kufanya vizuri upo, lakini kipimo chetu sisi na lengo la kupasua ama kuchana pochi na mifuko ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafanya vizuri Afrika. Kwa hiyo nafikiri watu wakishaka timu kubwa zikikaa kama hivi na zikijua kwamba kuna upset, watu wanakaa wanaona okay, ina maana nikifanya vibaya tu hapa, maana yake inawezekana mimi msimu wangu kiuhalisia kimalengo nikawa nimefeli kwa kiasi fulani, kwa sababu
Mechi ile. Na ukiangalia bado Simba kwa timu za Zambia, bado Simba amekuwa na wakati mzuri sana. Sikumbuki mechi ipi ambayo ilikuwa ya mtoano alafu Simba akaenda akatolewa na timu ya Zambia. Mechi nyingi amekuwa akifanya vizuri, Kana tumeona akiwatoa Red Arrows toa. Kwa hiyo mifano iko mingi, na mimi nijaribu kuwakumbusha kwamba mechi ile ya Simba Day ilitengeneza takwimu na ni takwimu ambazo hazitokuja kuwa na tofauti sana katika mechi zinazokuja. Japo Simba anaanzia ugenini, kuna nguvu yake ya timu ya nyumbani kutaka kupambana, lakini bado katika level tunaiona Simba iko juu. Ukiangalia tu mfano wa eneo la possession, Simba katika mechi ile ya Simba Day walipossess sana, walipiga pasi 665 dhidi ya pasi 331. Tegemei katika hizi siku kadhaa kwamba Power Dynamo wanaweza kwenda kupindua tu possession kirahisi kutokana na aina ya wachezaji Simba nao na wameshazoea possess na mashindano yake zaidi hasa ya eneo la ushambuliaji. Simba kutengeneza nafasi nyingi, walifunga magoli mawili, Onana katika ngoma tunakumbuka, goli la Onana tunakumbuka akifanya kichwa, nafasi 7 walitengeneza, nafasi 2 wakizitumia, nafasi kubwa 3 wakizipoteza. Kwa hiyo bado wanaweza kutengeneza nafasi mbele ya Power Dynamo, lakini Power Dynamo wao walitengeneza nafasi 3 tu, na nafasi ambazo walizipoteza nafasi kubwa 2, na ukiangalia nafasi ambazo walizipoteza ni wangeweza kupata magoli zote mbili, jinsi ambavyo zilikuwa zina ukubwa kiasi hicho. Kwa hiyo pia kwenye eneo hili kama watakuwa makini pia nao wanaweza wakapata goli, lakini mashuti ambayo walipiga mashuti manne, mawili yalienda nyavuni on target, mashuti 5 off target, jumla mashuti 9 alipiga kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Power Dynamo wakipiga mashuti jumla 7. Lakini kwenye kuondoa hatari, Power Dynamo waliondoa hatari 12 dhidi ya hatari 7. Kwa hiyo maana yake pia walifanya kazi kubwa, japo waliruhusu magoli, lakini pia Power Dynamo walifanya kazi kubwa kwa kuwazuia Simba wasiende madhara zaidi ya hicho ambacho kilipatikana. Magolikipa wote walifanya saves moja moja. Lakini baada ya hapo tumeona Simba wakienda kwenye ligi, wakienda kushinda mechi zao zote mbili, wakifunga magoli 6, wakiruhusu magoli 2. Wakati kwa ligi ya Zambia sasa hivi iko mechi ya 5. Lakini Power Dynamo kwao wameshinda mechi moja, wamesare, pia wamepoteza. Kwa hiyo ukiangalia katika rekodi hii, Power Dynamo mechi ya mwisho wamecheza na Prison Leopard ugenini tarehe 30 mwezi wa 8. Wao wametoka sare, suluhu, lakini Power Dynamo kashinda dhidi ya African Stars na pia alipoteza dhidi ya African Stars hao hao. Kwa hiyo hizo ndo mechi 5. Katika mechi 5 za mwisho kapoteza dhidi ya Red Arrows na pia alishinda dhidi ya kapoteza dhidi ya Red Arrows ilikuwa mwezi wa 6. Katika mechi 5 za mwisho kapoteza mechi 2, kashinda mechi 2, kashinda mechi 1, kasare mechi 2. Unaweza ukaona kwao pia kwa eneo lao la loko kule hawako vizuri sana, wanapoteza, wanasare pamoja wanafungwa. Lakini kwa upande wa Simba ukitoa kuchukua ngao mbele ya Yanga kashika kwa penati, kashinda mbele ya Singida kwa penati, lakini pia mechi zake zote ameshinda za ligi kuu. Kwa hiyo wao unaona katika winning mentality wako vizuri dhidi ya Power Dynamo. Kwa hiyo kwa takwimu hizi mimi bado nampa nafasi Simba kuenda katika hatua ya makundi Katika mjumuiko wote wa haya mashindano baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Power Dynamo pale wapi Kitwe, yes, Zambia, na mechi ya hapa kwa ujumla Simba anaonekana na nafasi nzuri ya kwenda. Na wapa nafasi, sisemi ndo neno langu la mwisho, lakini kitakwimu wao wana nafasi nzuri zaidi kwenda katika hatua ya makundi.